Inna shaitana yastahillu at-ta'ama alladhi lam yudhkar ismullah, hakika shetani huwa anakichukua na kukitumia kukifanya amewini chakula ambacho hatajwi Mwenyezi Mungu juu yake. Hapo kuna hatari ya ulichokusanya, makuku yako, mikate yako, muhogo wako, futari zako zote ukaweka ukawa unakula pamoja na shetani laanatullahi alayhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuwekea bismillah na hikma ya kuweka bismillah, anna bismillahi yadfa'u ash-shaytana 'anil musharakati fi at-ta'am, ili umuondoe shetani usishirikiane naye katika chakula. Bismillah wakati wa chakula. Hadithi ya tatu katika kusimulia habari hiyo hiyo na kutilia nguvu, Bwana Mtume anasema idha dakhala ahadukum, idha dakhala ar-rajulu baitahu fadhakara isma Allahi ta'ala inda dukhulihi, mtu yoyote anaporudi nyumbani kwake akamtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kuingia nyumbani kwake, qala ash-shaytanu, shetani huwahubiria wadogo zake au wenzake akawaambia, la mabita lakum, leo hapana malazi hapa. Wa idha dhakara Allaha inda ta'amihi qala, na akimtaja Mwenyezi Mungu mwenye nyumba wakati wa kuingia nyumbani kwake, shetani husema tena kuwaambia watoto wake, la mabita lakum wala asha, hapa hamna chakula cha usiku leo wala hamna malazi. Hadithi inatufundisha kwamba kumbe shetani hushirikiana na sisi katika mambo mengi sana. Hushirikiana na sisi wakati tunaporudi majumbani mwetu, na yeye akaingia pamoja nasi. Wakati wa chakula akashirikiana nasi katika chakula, na wakati wa kulala akashirikiana nasi wakati wa kulala, bali hata wakati wa tendo la ndoa na yule mwenzako nyumbani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwambia pia piga bismillah, sema Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Ukikadiriwa kupata mtoto unapata mtoto bora. Sijui ni wangapi katika sisi ambao tumeruzukiwa watoto wa aina hiyo baada ya kusema bismillah wakati wa kitendo hiki na kile na hiki. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea katika hii hadithi ya Jabir, anasema fa idha lam yadhkuri llaha ta'ala, mtu akiingia nyumbani kwake asimtaje Mwenyezi Mungu inda dukhulihi, wakati wa kuingia nyumbani kwake, qala ash-shaytanu adraktumul mabit, shetani anawaambia wenzake, jamani, mmepata malazi leo kulala hapa. Wa idha lam yadhkur isma Allaha inda ta'amihi, na asipomtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kula, qala adraktumul mabita wal ashaa inda hadha ar-rajul, leo chakula chenu na kinywaji chenu na malazi yenu nyumba hii. Tasawar, ni nyumba ngapi zinalala shetani? Ndio maana wakati tunalala mara nyingine inakuja tu, mara mmeshabughudhiana, ngumi imerushwa, teke limerushwa, talaka zimetoka. Kumbe tunalala na shetani. Na kwa nini asitokee hayo wakati tumekula na shetani? Chakula ulichokula umeshirikiana na shetani katika chakula chako. Kitanda ulicholala umeshirikiana na shetani katika kitanda chako. Chakula hicho kitatokaje baraka? Kitanda hicho kitatokaje baraka? Kitazaje mtoto aliyebarikiwa? Nyumba hii itatokaje kizazi kilichobarikiwa? Wakati laqad ashraktum shaitana fi kulli shay, kila kitu chenu mmemshirikisha nani? Shetani. Laka anta tasawwar. Fikiria ndugu zangu, mimi na wewe ni mara ngapi tunashirikiana na shetani katika mambo mengi bila ya sisi kujua. Kwa hiyo ni wakati muafaka sasa hivi, kuanzia leo uwe na kumbula mim shin, uwe na bomu ambayo ni ya kumlipua shetani. Indama turidu dukhula baitik, sema bismillah kabla kuingia. Ukifika tu nyumbani, kisha ukilekewa chakula sema bismillah. Utoa tangazo mapema, shetani akawaambia wale anaofuatana nao, maana shetani ana awanu, Nasemaje? La mabita lakum wala ashaa inda hadha rajul, leo hakuna chakula hapa. Unamweka na njaa shetani. Alulama wakati wanapoisherehesha hadithi hii na shurahu alhadithi wanasema hii hakika kabisa shetani anakula. Wamechukulia dhahir kabisa kwamba lianna shaitan lahu min alyadaini warrijlain wa minhum aldhakar waluntha. Shetani ana miguu, shetani ana mikono miwili, shetani kuna mwanamke, shetani kuna mwanamume. Kwa hiyo kula anakula kwa maana ya kula chakula. Na wapo baadhi ulama na shurahu hadithi wakasema la, sio kula kama wanavyokula watu wengine, kile chakula kinafutwa baraka. Akisha kigusa shetani chakula kile kimefutwa baraka. Kwa hiyo kula utakavyokula hakuna baraka katika chakula chako. Na chakula bora ni kile ambacho kimeingia baraka ndani yake, na si chakula tu, umri wote Mwenyezi Mungu akiumiminia baraka, we nenda tena, manake mushraib al-unuq, huna tatizo lolote. Lianna jundan min junudi llahi halla fi umrik wa fi hayatika kulliha, sababu baraka ni mwanajeshi wa Mwenyezi Mungu, anapotua katika kitu chochote hicho kitu hakigusi kwa ubaya. Akitua huyo mwanajeshi huyo katika afya, wewe utaishi vizuri. Akitua katika umri, umri wako utaishi makarama. Akitua katika mali, mali yako itakuwa na baraka. Akitua kwa watoto wako, hutojuta ukasema nimezaa kijana au kijini, kwa sababu Mungu amempeleka mwanajeshi wake anaitwa nani? Baraka. Sasa kazi kubwa ya kupambana na haya yote ili tuyapate, ukiingia nyumbani kwako kusema bismillah, shetani atatoa tangazo, atasema la mabita lakum. Wakati wa chakula sema bismillah, atatoa tangazo lingine la ashaa lakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya hapo akatufundisha kitu kingine, akasema kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia. Katika hadithi vile vile Bwana Mtume anasema kulu, kuleni chakula chenu, au ilikuja katazo la taakulu bishimal, musitumie mkono wa kushoto katika chakula. Fa inna shaitana yaakulu bishimal, kwa sababu shetani anautumia mkono wake wa kushoto wakati wa kula. Kwa hiyo ukila wewe chakula chako kwa kutumia mkono wa kushoto, unafananisha nafsi yako na shetani. Katika hadithi nyingine alikula bwana mmoja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutumia mkono wa kushoto. Mtume alipomwona vile akamfundisha mafundisho sahihi mwanadamu anayopaswa kufundishwa, akamwambia kul biyaminik, e bwana, kula kwa mkono wako wa kulia. Yule bwana kwa jeuri akasema la astati, mi siwezi kula kwa mkono wa kulia. Bwana Mtume akamrudishia akamwambia lastata'at, na wala hutoweza tena kula kwa mkono huo. Maapizo hayo, kama yeye mwana kutoweza tena kula kwa mkono wa kulia. Ma manaahu illa alkibru, hakuna lilomfanya aseme maneno yale akajikataza isipokuwa kiburi, kwa kumrudishia Mtume sala salam maneno yale. Mtume anamwelekeza njia nzuri ya kula chakula, kula kwa mkono wa kulia, usile kwa mkono wa shoto. Yule bwana akamwambia mimi siwezi. Hii inaonyesha mtu anapokataa amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kiburi, sio kama yule anayeingia katika maasi. Angalia maasi ya Nabii Adam. Nabii Adam aliasi na ni Ibilisi pia aliasi. Wote hawa walimuasi Mola wao. Ibilisi alimuasi Mwenyezi Mungu kwa kukataa kumsujudia Adam, na Adam alikula mti alioambiwa asile. Wote walimuasi Allah, lakini mmoja alisamehewa, mmoja kalaaniwa. Kwa sababu kuna tofauti kati ya mwenye kukosa kwa ubinadamu na akajua kwamba amekosa akakubali na akarudi, na kuna mtu ambaye amemkosea Mwenyezi Mungu kwa kiburi, na alipoambiwa akasema sina habari, fanya utakachofanya. So mtu anaambiwa kula kwa mkono wa kulia, anasema siwezi. Mtume akamwambia hutoweza tena. Wanasema shurahul hadith, fama rafa'ahu ila fi, hakuweza tena kunyanyua mkono wake wa kulia katika mdomo wake.
Lianna Allaha shallaha, kwa sababu Mungu aliuparalyze mkono wake, hakuweza tena. Kwa hiyo angalia ubaya wa kukataa amri kwa jeuri mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo funga yako na utamu wako wa kuftari usikupelekee kuingia katika makosa ambayo yatakuondoshea baraka, furaha ile isitimie. Katika jambo lingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jilsatul mutawadha. Kasema hivi kwa vitendo vyake. Ulama wanasema jilsatul mutawadha, kaa kitako chenye kuonyesha wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu dhalili wakati wa chakula. Ina maana chakula kina kikao chake. Baada ushapiga bismillah, ushakula kwa mkono wako wa kulia, kula, kaa kitako ambacho kitakuwa ni chenye kuonyesha wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu dhalili.